Kajala wetu pamoja na kuchorwa tattoo katika mguu wa boyfriend wake ama aliyekuwa mchumba wake Harmonize, lakini hiyo haikufanya Kajala asiachwe. Yeye pamoja na mtoto wake waliweza kuchorwa bwana katika mguu wa Harmonize tattoo kama kumbukumbu, lakini bado ameachwa. Anailazimisha sana furaha kuonekana katika uso wake, lakini ukweli kabisa ni kwamba sasa hivi hana furaha yoyote, yani ni amevurugwa kweli kweli. Kajala ni moja kati ya watu ambao wamepitia mabalaa mengi sana, yani usipoangalia vizuri unaweza ukajihisi una gundu ukipita mapito ambayo Kajala ameweza kuyapitia. Nafikiri mnakumbuka lile sakata la Harmonize kuweza kumuonesha utupu wake Kajala na akiwa kumuonesha Paula utupu wake na akiwa anamtaka kimapenzi, na kuna baadhi ya message ambazo zilikuwa zinasomeka katika hali ambayo inaonyesha ni kama Harmonize alishapita, lakini hakukuwa na uhakika. Manake kuna mmoja anamwambia kwamba siku hizi haupo kama zamani. Kuna hiyo sentence ambayo Harmonize aliweza kuzungumza. Sasa zamani walikuwa vipi? Sisi hatukutaka kujua. Sasa leo tutaangazia maisha ya Kajala tangu alipokuwa enzi hizo, miaka 2007, 2008 mpaka 2010, uone namna ambavyo majanga na matatizo yanamuandama Kajala kila siku. Sometimes we have to pray, sometimes we have to protect ourselves kwa sababu hatujui kuna souls ties gani ambazo zinatushikilia katika maisha yetu. Unaweza ukakuta labda hili swala ni laana za ukoo, unaweza ukakuta ni gundu tu ambalo unalo wewe mwenyewe lazima uhakikishe unalitoa kwa namna yoyote, ama unaweza ukakuta labda ni wanaita nini, husda za watu. Kuna baadhi ya watu wakikutilia husda, mambo yako yote yanakuwa hayafanikiwi. Sasa tuanze na lile tukio la awali kabisa ambapo Kajala aliweza kuhukumiwa miaka 7 jela ama faini ya shilingi milioni 13. Unajua kwa nini Kajala aliweza kuhukumiwa? Basi hebu ngoja kwanza tupite katika hiyo habari ili tuweze kuona nini kilifanya Kajala aweze kuhukumiwa miaka 7 jela na au atoe faini ya shilingi milioni 13.
Akitoa hukumu ya kesi ya kuuza nyumba iliyowekwa kizuizini na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU baada ya mumewe Faraji Augustine kukumbwa na tuhuma za kutakatisha fedha haramu, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Sundi Fimbo amemwamuru Kajala kutumikia kifungo cha miaka 7 jela au kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 13.
Sasa hii story niliwaletea kutoka katika ile historia ya maisha ya Kajala. Tuliweza kuongelea hili pia baada ya Kajala kuweza kuhukumiwa kutokana na ile kesi yao ya nyumba. Unaambiwa jamaa alikuwa ni mtu wa mambo mengi, alikuwa anafanya kazi benki. Sasa kuna namna walitaka kuipiga hiyo nyumba na mwisho wa picha wakaishia jela. Mume wake aliweza kufungwa jela, lakini Kajala aliweza kusaidika, lakini alipotoka nje mahusiano yake ya kindoa yakawa yanayumba. Mwisho wa siku jamaa alivyotoka jela, sasa maisha mengine yakaendelea, kila mmoja akaendelea na mitikasi zake kutokana na Kajala alikuwa amesha move on.
Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Kajala na Chambo wanadaiwa kula njama ya kuhamisha umiliki wa nyumba iliyopo Kunduchi Salasala jijini Dar es Salaam kinyume na kifungu cha 34 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo wote wawili wametakiwa kwenda jela miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Katika shtaka la pili la kuhamisha umiliki wa nyumba kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, wote wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 5 au faini ya shilingi milioni 8. Na shtaka la tatu la kutakatisha fedha kinyume cha sheria, mshtakiwa namba 1 amehukumiwa faini ya shilingi milioni 200 au kifungo cha miaka 5 jela.
So mshtakiwa namba 1 ndiye huyo ambaye alikuwa mume wa Kajala, yule aliyefunga naye ndoa. Hata jana pia nimewaletea habari yake hapana, mmemuona pia katika picha.
Kajala kwa mara ya kwanza alifikishwa mahakamani hapo Machi 15 mwaka 2012, ambapo baadhi ya wasanii wenzake waliokuwepo katika mahakama hiyo wakati wa hukumu, akiwemo Wema Sepetu, Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, Mahfudhi Hussein maarufu kama Dr. Cheni, walikusanyika kwa ajili ya kuchangisha kiasi hicho cha fedha ili kumwezesha Kajala kuwa huru.
Hatujui
So hii ilikuwa ni kati ya mwaka 2000 na tuangalie mwaka, ilikuwa 2013, si hata zamani sana. Na haya mambo ndio yalikuwa yanatokea katika hiyo miaka, wengi wetu tulikuwa college huko, mabalaa yalikuwa yakiendelea.
sheria, lakini tumekuja tu kwa kumuomba Mungu kwamba lolote linaweza likatokea, na tunamshukuru Mungu amehukumiwa miaka 7 au faini milioni 13. Kwa hiyo Hilo faini tunailipa sasa hivi. Tunailipa sasa hivi tuondoke na mwenzetu. Kwetu tuna faraja. Tunamshukuru Mungu, maombi yetu ameweza kuyapokea. Basi tutajichangisha hapa kidogo, na Wema ameenda kutufuata hela zingine, tutalipa hiyo faini ili tuweze kuondoka naye.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela.
Lakini inasadikika kwamba Wema ndio alitoa kiasi kikubwa zaidi cha pesa, na ikasadikika kwamba Wema ndiye aliyemtoa Kajala huko gerezani. Umeona wasanii wamesema wamejichangisha, lakini ukweli ni kwamba hawakuweza kufikia kiasi hiko cha pesa. Wao walichanga kidogo sana, then Wema akatoa hela nyingi mno. Karibia hizo milioni 10 zote alizitoa Wema. Lakini sasa unaambiwa pia nyuma ya hizo pesa ambazo alitoa Wema kuna mtu ambaye ndo alisimamia huo mchongo mzima. Mtu ni nani sisi hatujui, lakini sio Wema pia ambaye alitoa hizo pesa. Mambo yalikuwa ni mengi sana na inasikitisha sana kwamba wasanii wanakosa milioni 13. Wasanii wote hao waliweza kushindwa kulipa hiyo milioni 13. Lakini Wema alihakikisha pia anachukua huo msaada na kwenda kumlipia Kajala na akatoka. Lakini cha ajabu pia baadaye Kajala na Wema wakaingia katika mgogoro mkubwa sana, na mwisho wa siku wakapotea kabisa katika urafiki wao, wakawa sio marafiki tena, na ukumbuke walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo. So hilo ni tukio la kwanza kama si la pili ambalo lilimkuta Kajala katika maisha yake, na lilimweka katika hofu kubwa na maisha ya kuwaza muda wote. Unajua hivyo vitu vinatia stress mno, lakini Mungu ni mwema, mambo yakaisha na Kajala akaendelea na maisha yake. Lakini tukio lingine ambalo lilimkumba ama limemkumba na linaendelea kumkumba Kajala, ambalo pia inaonyesha ni design gani kwamba dada yetu hana bahati, ni katika swala zima la mahusiano. Yaani Kajala anapoingia kwenye mahusiano basi waga ichukui round, tayari mambo yanaanza kuwa mengi, kuna hili kuna lile, mara anaachana. So hii kidogo imekuwa ni changamoto kwa upande wake, na pengine anahitaji ufungulivu, yani deliverance ya namna yoyote ili aweze kutokana katika hii situation ambayo yuko nayo. Yani anakuwa akifanya vitu havifanikiwi. Umeshawahi kuona hiyo ama imeshawahi kukutokea? Kila unachokigusa wewe hufanikiwi. Sasa hapo kunakuwa na souls ties fulani fulani ambazo zinasababishaga hizo mambo kabisa. Lakini kama unakuwa bado hujajua nini ambacho kinakusumbua katika maisha yako, huwezi kuelewa na utaishi hivyo milele yote. Lakini endapo utajitambua na utaishi maisha ya nje ya box, yani utakuwa katika ile wanaita nini, ukae nje ya, yani kiufupi unatakiwa utoke katika hiyo comfort zone ambayo imekushikilia wewe, ujitafute zaidi, ujue wewe ni nani, kwa nini mabaya hayo yanakutokea wewe tu, kwa nini wewe unapata gundu na mabalaa muda wote. Basi ukishajielewa tu na ukishajua tu kwamba kwa nini inakuwa hivyo, basi utatafuta solution kwa haraka zaidi. Lakini dada yetu hapa sijui kwa nini anakwama, maanake vitu vingine ni easy tu. Either ndio maana Mungu kwenye Bible huko imeandikwa, neno lake limeandika kwamba kama baridi kuwa baridi na kama moto kuwa moto, vuguvugu hamtaki. So we kama ni mtu wa Mungu, piga maombi, nenda kwenye maombi, jitakase, jitoe kwenye hizo souls tie. Then kama we ni mtu ambaye unajijua kabisa kwenye maombi utoboi na huamini, maana bila imani huwezi kutoboa. Sasa kama unajijua huna hiyo imani ya kuweza kutoboa kwenye maombi, make sure unaenda kwa kwenye giza na unatokomea moja kwa moja, kwa sababu Mungu ametoa huo ushauri pia kwamba kama wewe ni baridi kuwa baridi na kama ni moto kuwa moto. So kama mchawi fanya uchawi kweli kweli, na kama ni mtu wa Mungu basi acha kujichanganya, mara leo umeenda kwa Mwamposa, kesho tayari uko kwa Sangoma. Hiyo kitu inakuwa haikubaliki. Ili kuweza kujiondoa katika hizo gundu za kufanya vitu alafu vinakuwa havifanikiwi kila siku, basi hakikisha unajiondosha katika listi ya watu ambao wako na hizo roho, maana hizo ni roho, hizo ni roho kabisa hizo. So wale ambao mnaishi rohoni mtakuwa mnanielewa vizuri zaidi kuliko wale ambao hamuelewi masuala ya kiroho. Kuna watu wenyewe hawaamini, hawaelewi, hawajifunzi. Lakini kama unajifunza na unaelewa kuhusiana na masuala ya kiroho, utaelewa nini kinaendelea, kwa sababu mtu amefikia hadi hatua ya kukuchumbia afu mwisho wa picha na kutema kirahisi hivyo. Hayo ni masuala ambayo yako na vitu vingine behind. Sasa kuna watu wametoa maoni yao na kusema kwamba ili sakata la Kajala kuweza kuachwa na Harmonize, ni kwamba Harmonize bana, inaonyesha kuna vitu walifanya. Kuna msemo ambao Waswahili wanasema kwamba ex akikuacha ama mkiachana na mmeachana vibaya, akija kukurudia usikubali, kwa sababu huyo anakuja kulipiza kisasi. Kumbuka Harmonize alivyodhalilika baada ya tupu zake kuweza kusambaa mitandaoni, na waliosambaza ndio hawa hawa.
Kwa hiyo sasa, kwanza aliachwa, pili tupu zikasambazwa mitandaoni. Kwa hiyo alikuwa na hasira sana mpaka akawapeleka polisi Kajala na mwanaye. Sasa mwisho wa picha kinachokuja kutokea ni kwamba akaona ha, nitakukomesha, akaamua kurudi kwenye maisha yake, na mwisho wa picha amempiga tukio moja zito sana. So huenda ikawa muda wote aliokuwa na Kajala hakuwa na furaha, bali alikuwa katika kisasi na ametimiza adhma yake. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wanajaribu kudhania ama kufikiria pia nje ya boksi kwamba kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea. So mi sina la ziada bana, ila nakukumbusha tu kama we ni mtu wa Mungu sali mno, na kama we ni mtu wa giza basi nenda gizani kweli kweli, ili watu wengine ambao ni wabaya wasikuone. Lakini binafsi mimi ningekushauri tu uende kwa Mungu kwa sababu hakuna gharama, ila huko kwingine gizani huko lazima kuna gharama, kama si leo hata kesho utalipa tu. Bye bye.